Wakulima na wafugaji katika kata ya Bugwema, halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara, wameishukuru serikali kwa kuridhia ujenzi wa skimu ya umwagiliaji katika bonde la Bugwema ili kuweza kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula.
Namshukuru sana mama yetu Samia kutuletea mradi kama huo ili tuweze kupata mahitaji yetu, maana tumeshahangaika, miaka zimekuwa za ukame, mvua haipo, mara ipo sana ya kuharibu mazao mashambani.
Kwa mpango wa serikali kuleta mradi wa umwagiliaji kwenye shamba la Bugwema, kama serikali itaungana na wananchi pasipo na mnong'ono, kwa kweli wananchi wengi watapata faida na manufaa kutoka na kilimo kwa kutumia mradi ule.
Hali ya ukame kwa hapa kwetu inaathiri sana mifugo kwa sababu maji ni ya shida, tunaemea maji rutendeni ambako pia zikiingia kuna matope mengi, ng'ombe hawanywi kwa ufasaha, na pia vile vile maji yale ya rutende yana minyoo ya ini kwa ng'ombe. Sasa inasababisha hata mifugo yenyewe kudhoofika usipotumia madawa tu kama yale ya kuchoma juu ya ngozi ya kuweza kupambana na minyoo ya ini, unakuta unakuwa na shida nyingi sana.
Serikali itukumbuke kwa swala la kilimo cha umwagiliaji. Kwa hivyo nafikiri serikali ikitukumbuka itakuwa ni vyema na hata kilimo kitakuwa katika ngazi ya juu, kitapanda. Na mavuno tutakuwa tunavuna kwa nyakati zote, kwa msimu wote.
Ombi letu tunasema kwamba bwawa hilo litakapokuwa kimefanikisha, basi tutalima kilimo mwaka mzima, kwa sababu itakuwa ni ya kumwagilia. Kwa hivyo tunaomba serikali waifanye jitihada ili waweze kufanikisha njia hiyo.
Hiyo ndugu zangu, serikali imeamua kuwekeza kwenye bonde la Bugwema. Inataka muwe watulivu, hakuna atakayehamishwa. Maana yake Bugwema, kama Magudu anaposema, kuna wajanja wasomi tena wametoka toka jirani na Kenya, unajua wanapenda kuchanganya na Kiingereza kidogo. Basi wakikuta hawa vijana ndugu zangu wamewekwa chini ya kijiwe, wanasema si msemaji ni huyu. Kwa hiyo mruhusu wale wataalamu waje wafanye tathmini, halafu baadaye serikali tusaidie kupata miundombinu, na miundombinu ni wa wakulima wote, wadogo na wakubwa, na mazao ndio hayo niliyowaambia, hakuna atakayehamishwa. Kwa hiyo muwe na mshikamano kweli kweli.